Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani dhati zije kwako ambao umeendelea kudropisha komenti yako katika story mbalimbali ambazo zimepita hapo nyuma. Kama ambavyo unafahamu, bado tupo katika majonzi, vilio, simanzi kulingana na msiba wa ndugu yetu Mr. Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group ambaye alifikwa na umauti tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 kule Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, na bado haijafahamika labda mazishi yake yatakuwa ni siku gani, kwa sababu bado familia haijatoa ratiba rasmi kwamba atazikwa lini, atapumzishwa sehemu gani, hivi na hivi, bado haijajulikana, na endapo watatoa hatutosita kukuletea hapa taarifa hiyo. Lakini mambo mengi yameendelea kulingana na zile salamu za pole na rambirambi kwenda kwa familia pamoja na uongozi mzima wa Clouds Media Group. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa salamu za pole na rambirambi, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia mawaziri, wabunge na watu mbalimbali kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wakituma salamu zao za pole na rambirambi kwa familia nzima na uongozi mzima wa Clouds Media Group. Lakini pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna mengi ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya watu wakiposti ile kumwombea apumzike mahali pema peponi, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti kumwombea apumzike mahali pema peponi na kuwapa pole familia, lakini kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kumdhihaki, kumtolea maneno ambayo sio mazuri. Na hata katika vitabu vya dini huwa tunaambiwa umpende sana jirani yako, si ndio? Na kuna siku moja kuna sehemu nilikutana na neno linasema kwamba kama unaweza kuambiwa kwamba umpende adui yako, je, unashindaje kumpenda yule ambaye alikufanyia japo kitu hata kidogo tu, labda mmetofautiana, lakini kwa fikia wakati labda yani kuna sehemu kubwa sana alitenda mema katika maisha yako, lakini ilikuja kufikia sehemu mkateleza, mkakwazana kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini unashindwa kumpenda? Kama uliweza kumpenda tu yule adui yako ambaye hajawahi kukufanyia hata jema moja katika maisha yako, unashindaje kumpenda yule aliyekutendea japo wema kidogo, baadaye labda akateleza au akafanya mabaya? Sasa ni vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri katika muda huu ambao watu wapo katika majonzi, watu wanaomboleza, alafu anajitokeza tu mtu labda kusema maneno machafu, kusema mabaya. Na siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba hata kama mtu alikuwa na ubaya kiasi gani, anapoondoka katika uso wa dunia hatupasi kuendelea kusema yale mabaya yake. Ni muda wa kusema mema yake na kumwombea dua ili hata katika makazi yake ya milele akapumzike katika akiwa na amani kabisa. Kumekuwa kuna watu mbalimbali ambao wao wanalichukulia hili jambo kwa namna tofauti, lakini ukienda katika uhalisia wa jambo si muda sahihi wa mtu kuzungumza maneno kama haya. Kumekuwa kuna msanii mmoja kutoka hapa nchini Tanzania, kuna muda mwingine unashindwa kuelewa usanii wake yeye unalenga sehemu gani, sababu sisi tunafahamu kwamba msanii ni kioo cha jamii ambaye anaweza akafanya jambo likaelimisha jamii nzima na watu kumwangalia yeye kama mfano wa kuigwa. Hata kama kuna watu labda walikuwa wanakula madawa kulevya kupitia sanaa yake waache, kuna watu walikuwa wanavuta bangi kupitia sanaa yake waache, kuna watu walikuwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri, lakini kupitia yeye anaweza kaa kama kioo kuweza kutumulika wengine na tukaona kwamba da, fulani ni mtu ambaye tunamtazama kupitia nyimbo zake, kupitia labda filamu zake, la amefanya jambo kama lile, du, kweli hata mimi nilikuwa nafanya inabidi niache. Lakini sasa kama msanii, kioo cha jamii, unafanya vitu ambavyo sio vizuri, hapa inakuwa kiukweli sio vizuri. Na kwa namzungumzia Godfrey Tumaini, wengi tukimfahamu kama Dudu Baya. Dudu Baya amekuwa na, yani tuseme yeye amejiweka tofauti na wanadamu wengine. Sijui nisemeje, labda utanielewa. Nakumbuka mambo haya yalivuma kipindi kile ameanza kutaja listi ya baadhi ya mapresenter ambao wapo katika media tofauti tofauti eti kwamba ni mashoga, kama unakumbuka. Alitaja baadhi ya wafanyakazi kutoka pale Clouds Media Group, lakini pia alitaja IPP na media zingine alikuwa akitaja. Mbali tena waliopo katika media, kuna baadhi ya watu pia wengine alikuwa akiwataja kwamba ni mashoga. Na kama unakumbuka kipindi kile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ndo alisema kwamba anahitaji kama atumiwe message ya wale mashoga, lakini Dudu Baya alienda mbali zaidi, akaa anajirekodi, anakuambia anakuja na listi ya kwanza, listi ya pili, vile vitu alivisema kipindi kile, na tuliona wale ambao aliwashutumu vile walikaa kimya, hawakutaka kuzungumza mengi, mambo yalipita. Lakini ndipo pale ambapo Dudu Baya alipata fursa hata kuperform katika Wasafi Festival baada ya kuanza na ule ukonki wake, lakini yote hayo yashapita nyuma. Ruge alipoanza kuugua, Dudu Baya alikuja na alikuwa anajirekodi video kama kawaida yake, anasema yeye hawezi kumwombea Ruge Apone. Yeye anamuomba tu afe yani, kwa sababu kama amedhurumu watu, na dhuluma siku zote haiishi katika maisha ya mwanadamu, hata kama ukifariki. Na akasema kwamba mwenye haki yake adhurumiwe, hata kesho kwa Mungu utamlipa. Kwa kama anasema kwamba Ruge amenyonya wasanii wengi, anakuwa ili mpaka msanii atoke lazima apitie kwake, amnyonye, kipato kikubwa kiende kwake kabla ya kwenda kwa msanii. Sijui yeye na Ruge ni wapi ambapo walinyonyana, ingawa ni maneno ambayo yamekuwa yakisemekana, lakini hatupasi kuyapa nafasi katika kipindi hichi ambacho wenzetu wapo katika majonzi. Nakumbuka kipindi kile familia ya Ruge Mutahaba imekuja kutoa taarifa ya maradhi sasa kufika mbali na gharama za matibabu zimekuwa ngumu, wakaomba msaada kwa baadhi ya Watanzania, lakini pia tunakumbuka kwa baadhi ya viongozi wa serikali, watu walikuwa wakiposti ile video clip ikionyesha ndugu yake na Ruge Mutahaba akizungumza na kusema matibabu yalivyokuwa na gharama kubwa. Dudu Baya pale akaanza kujirekodi kwa upande wa Instagram yake, akaanza kuposti kwamba yani watu wanakuombea sijui upone, mimi sikuombei wala hata michango wa Tanzania msitoe sijui nini. Akaongea maneno fulani hivi ambayo sio mazuri. Kuna watu ambao waliguswa na yale maneno yake wakaweza kumjibu, akiwepo Nandi. Nandi aliweza kumjibu pale pale katika post yake, Dudu Baya akacomment chini. Sasa ndipo pale Nandi alipowasha moto Dudu Baya. Akaanza kuja sijui na zile nguo za ndani, akaanza kuja na nini, mara akaanza kumtukana Sudi Brown, akaanza kumtukana Nandi. Haya yote yamekuwa yakiendelea kuwepo. Nakumbuka watu walikuwa wakiripoti wakisema kwamba serikali ina maana imeyafumbia macho mambo ambayo anayafanya Dudu Baya. Mbona kama wamekaa kimya wakimwacha aendelee kufanya vitu kama hivi ambavyo vina athari kubwa katika jamii, vinaathiri ndugu zake na Ruge Mutahaba. Kipindi kile bado anaumwa, hata bado Mwenyezi Mungu hajachukua roho yake. Maneno yakawa yanaendelea kuwa mengi, lakini kumbe serikali ilikuwa inaendelea kumwangalia, na tumeona kwamba sasa serikali imeamua kuchukua hatua kupitia hili ambalo Dudu Baya amelifanya. Na hata baada ya kufariki Ruge tulijua labda Dudu Baya angekaa kimya katika hilo, lakini sasa ndipo amezidi kuwasha moto. Amejirekodi video akiposti katika ukurasa wake wa Instagram na akisema kwamba ni bora tu umekufa, mnyonyaji wewe, sijui mimi wala sikuombei. Yaani anazungumza vitu ambavyo si vizuri kwa muda huu, kwa sababu ndugu yetu ameshafariki. Tunapaswa kwa sasa hivi kuweza kumuombea mema na safari yake basi ikawe ni rahisi. Unajua, unapomwombea hata marehemu dua, siku zote katika imani zetu tunaambiwa kwamba tunakuwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu walau ampunguzie adhabu ya kabri, amuondolee na yale mabaya yake ambayo aliyatenda huko katika dunia. Sasa wewe mtu ameshafariki, why unakuja tena kuanza kumsemea maneno ambayo sio mazuri? Kuna baadhi ya watangazaji wa Clouds wamekuwa wakiriposti hivi vitu ambavyo anafanya Dudu Baya na vinawaumiza, akiwepo Sudi Brown pamoja na Kwisa Mzee Mkavu. Na sasa tumeona sasa Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo imeamua kuzungumza. Unaambiwa kwamba Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amelitaka Baraza la Taifa la Sanaa BASATA pamoja na Jeshi la Polisi kumchukulia hatua msanii wa Bongo Flava Godfrey Tumaini maarufu kama jina la Dudu Baya kwa madai ya kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group ambaye kwa sasa hivi amefariki na ni marehemu. Sasa tunaona Mwakyembe ameona hapana. Sasa huku tunakoelekea, Dudu Baya umevuka mipaka. Kupitia ukurasa wa Instagram wa naibu waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Bi Juliana Shonza aliandika kwamba Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ameelekeza Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini kumchukulia hatua msanii Dudu Baya kwa kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba, kitu ambacho watu wengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii wameunga mkono kabisa 100% kusema kwamba sasa hapa serikali tutaona kama mko pamoja na sisi katika kuomboleza msiba huu mzito, kwa sababu napoendelea kumkalia huyu mtu kimya, anaendelea kuiumiza familia. Watu katika mitandao wengine wanaweza kawa wanamsupport kile anachofanya, kwa sababu kila mtu ana imani yake, kila mtu ana roho yake, kila mtu ana mapokeo yake. Lakini je, ile familia wao pia wanapita katika mitandao ya kijamii, wanajisikiaje wanapokutana na jambo kama hili? Linakuwa sio jambo zuri kiasi kikubwa na linaumiza sana kwa upande wa familia. Kwa hiyo kitu kama hichi na imani itakuwa ni jambo la msingi sana kama kweli serikali italibeba kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya baadhi ya media kuposti hivi, kuna watu ambao wali comment pale, na wacha nikusomee hii comment moja ambayo Dr. Harrison Mwakyembe aliweza kuijibu. Huyu mtu anatumia Kinkiba_believer_001. Alicomment akasema, Mheshimiwa, samahani sana, naomba ombi langu likufikie kama wewe ni waziri wa habari na mwenye dhamana ya wasanii, naomba umchukulie hatua. Akamtag pale Dudu Baya ambaye Instagram yake anatumia Dudu Baya TZ, akasema Watanzania wote tumeguswa na kifo cha marehemu Ruge, lakini huyu Dudu Baya anakuelekea siko, anatusikitisha sana kwa kumkashfu marehemu, roho zetu zimeumia sana, naomba umchukulie hatua za kisheria mheshimiwa, ombi langu lifike kwako, asante. Akamaliza hivyo, alafu akamtagi pale Dr. Harrison Mwakyembe. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Dr. Harrison Mwakyembe alienda kujibu ile comment akasema kwamba sikuwa na taarifa, nalibeba na kulifanyia kazi, asante. Kitu ambacho kimewapa faraja baadhi ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa upande wa Dudu Baya ni kama vile bado hajaogopa. Sasa baada ya lile tamko la Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kutoa tamko hilo, Dudu Baya pia amerudi kurekodi video clip nyingine na kuonyesha kwamba yes, si lolote wala si chochote kauli hiyo kutoka kwake. Na video ambayo inasambaa pia katika mitandao ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, anazungumza maneno ambayo anasema kwamba Mheshimiwa Waziri, usihangaike sana kutuma defender, utapoteza mafuta. Hayo mafuta nendeni mkawakamate majambazi. Mimi niambie, waambie tu kabisa jeshi la polisi waniite kitu gani? Kama ni labda Mabatini, kama ni Central, kama sijui ni wapi, mimi kwa miguu yangu nitakuja, nitafika. Kitu ambacho kinaonyesha kwamba Dudu Baya ni kama vile, yani sijui ana ujasiri gani. Mimi sijajua kama yuko sahihi au anafanya makosa, lakini tukienda mbali kiubinadamu si jambo zuri, unajua, ni jambo la kuumiza. Familia wamefikwa na msiba, sasa hivi wapo katika hali gani? Unajua, unapondokewa labda na baba, kaka, mpendwa wako, rafiki yako, yani mtu ambaye alikuwa ukiwa na jambo utashauriana na yeye, leo hii anaondoka katika uso wa dunia, hutomuona tena, hutopata muda wa kuzungumza naye tena, alafu anakuja mtu mwingine pembeni, let's say anza kuambia unajua mamako alikuwa mwanga yule, unajua fulani alikuwa hivi, unajua vile vitendo vinaumiza eh. Yani kiukweli, kiubinadamu tu katika hali ndogo, yani unajikuta unafikiria hivi, huyu anadhani mimi hata kama angekuwa kweli anafanya hayo, mi huyu alikuwa na msaada mkubwa, alikuwa na mchango mkubwa katika maisha yangu. Kwa hiyo kiasi kikubwa inaumiza. Kwa hiyo sasa taarifa ndo hiyo hapo. Waziri kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo ametoa tamko hilo. Tutaendelea kufahamisha kama kweli atafikishwa katika vyombo vya sheria au ni tamko tu limetolewa, itakuwaje? Tutaendelea kufahamisha hapa hapa kupitia Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nitaendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea kutoka katika msiba huu wa aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group Mr. Ruge Mutahaba. Taendelea kufahamisha kupitia hapa hapa Mwendokasi TV. Sisi tuna imani kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Katika kipindi hichi tuendelee kuwafariji ndugu zetu ambao wameondokewa na mpendwa wao kwa maneno mazuri na kuwaombea na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ya. Mamba Dudu Baya, oili chafu, niko home. Mheshimiwa Mwakyembe, umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani, kama ni Oyster Bay, kama ni Selander Bridge, kama ni Central, kama ni Mabatini. I'm ready to come there. I'm doing this all for God. This is God. God is job. I am Konki.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Konki. Konki is master.
Asante.